Badilisha mtazamo, fikra, ili tuweze kwenda vizuri. Nataka nitoe rai ya kuintroduce concept ya kwamba kazi ni ibada. Lakini si kazi tu ni ibada, hata elimu ni ibada. Hapa tuko kwenye kupata elimu. Kwa hiyo tufahamu kwa kukaa hapa kupata elimu tunayoipata, tuko kwenye ibada. Mwenyezi Mungu anatulipa kitu ambacho tunakiita ni thawabu, ambayo ndo currency itakayo kwenda kutumika kule the hereafter. Sasa hata ile concept ya ibada ni nini inabadilika hapo. Kwa hiyo si tu rituals, lakini chochote unachokifanya ambacho kinamfurahisha Mwenyezi Mungu uko kwenye ibada. Jambo kubwa, weka nia, kwa sababu ibada pia ni nia. Kama wewe unafanya kazi kwa lengo la kujifaidisha wewe, unapoteza ibada yako. Lakini unafanya kazi kwa ajili ya kutoa huduma kwa jamii, kwa sababu kwenye kutoa huduma Mwenyezi Mungu anafurahi unapowahudumia watu vizuri, upo kwenye ibada. Sasa fikiria ni masaa mangapi ya kazi tunayapoteza kama hatujaweka nia hii na tukafanya hii ibada kisawasawa. Kwa hiyo niwaombe sana, kuna mambo mengi ambayo kwa kweli yataweza kutusaidia kama tukiweka hii shift na kuredefine ibada kwamba inajumuisha na kazi. Kazi yote halali ni ibada. Kwa hiyo sasa tuwe na hiyo slogan kwamba kazi ni ibada. Lakini si kazi tu, tukirudi kwamba kwa sababu lengo ni kumwabudu Mungu, na nimesema ni rituals na matendo yote yanayofurahisha. Hapa wote ni wakubwa, nyinyi wote probably mmeshaoa na wengine kuolewa, labda kama wapo ni wachache, na wale ambao bado hawajapata wenza, naombea Mwenyezi Mungu awajalie mpate wenza ambao mtaendana vizuri. Kingine ambacho hamkichukulii kama ni ibada, hata mahusiano yenu ndani ya ndoa, mke na mume, kitendo kile kinachoitwa cha ndoa, mjue kwamba mko kwenye ibada. Na ukishakifikiria kama ni ibada, utaanza kukifanya tofauti, si ndio? Ibada za usiku mostly hizi. Kwa hiyo, na ukitaka kujua kama hii ni ibada, ukifanya nje ya utaratibu wa ndoa, dhambi, si ndio? Ile ni amri ya ngapi? Ya sita. Amri ya sita. Huku Waislamu wanaambia usiikaribie kabisa zinaa. Sasa kama unakatazwa nje ya hiyo institution ya marriage, ndani yake ukikifanya huko kwenye ibada. Kwa hiyo ndugu zangu, yani unaona sasa kwamba ibada ni kila kitu tunachokifanya ambacho kinamfurahisha Mwenyezi Mungu. Na unapomfurahisha mke wako, mume wako, na Mwenyezi Mungu pia anafurahi, kwa sababu ndo anataka muwe wenye furaha ili muweze kumwabudu vizuri kwenye hizo nyingine pia. Kwa hiyo kuanzia sasa, kama mlikuwa hamjui, mkachakarike vizuri huko majumbani kwenu, msende kuonyesha ufundi kwenye michepuko, mnaingia kwenye dhambi. Hebu fanyeni hii ibada kisawasawa. Tumekubaliana? Na hili la elimu sasa, sinaona niko bias kwa sababu mimi ni Muislamu, mafundisho yangu kwa sababu nayatoa kutoka huko. Amri ya kwanza aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni soma. Umuhimu wa elimu unakuja. Kwa hiyo hapa mpo, ndo maana nikasema mko kwenye ibada. Yaani Mungu hataki aabudiwe kiujinga ujinga, yani ukiwa ignorant lazima ujue. Hata kama unaenda kwa mfano zile nyimbo wanaoimba kanisani, si lazima ujue, lazima utajifunza. Kama ni kuswali lazima ufahamu unatakiwa usome nini, unatakiwa ufanye preparation gani. Kwa hiyo tukirudi sasa kwenye concept yetu ya kazi ni ibada, tukirudi huku ili iwe proper ibada, ina maana lazima wewe kazi yako utataka uijue properly ili uifanye vizuri, uwe umekidhi kwamba unafanya sasa ibada kisawasawa. Yaani tukienda hivyo utakuwa hata na minimum supervision.